Vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni Ayo TV Entertainment. Unajua kuna rumors ambazo zilikuwa zinaendelea mtaani. Mambo mengi sana yanasemwa huko mitaani, watu wengi hatufahamu. Kuna story ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba kundi la Makomando limemind Diamond baada ya kutumia ile style ya kibega. Story zinasema kwamba kundi hilo limemind Diamond Platnumz kwa kutumia style yao ya kibega kwenye ule wimbo ambao ameimba na Yaya from Nigeria.
Ringa, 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 oh ringa, ringo. Nakupenda sana. Ringa, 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 ringa.
Style ya kibega ni style ambayo ilianzishwa na Makomando. We all know that.
Kibega wanachezaje? Wanachezaje?
Sasa raia wakawa wanasema Diamond ametumia ile style, imeonekana kama ni yake hivi, afu hajatoa credit wala nini. Kwa hiyo stories zinasema kwamba Makomando walikuwa wamemind Diamond kwa kufanya hivyo. Is it true ama rumors tu? Well, Ayo TV imekaa kwenye exclusive interview na Makomando and this is what they said.
Sisi kwanza tulifurahi kwanza kwa sababu Diamond sio mara ya kwanza leo kuicheza kibega. Hata kuna ile nyimbo ile yupo na yule msichana yule nini ile, ningekuwa na pombe ningekunywa nini inaitwaje? Mawazo, mawazo. Amecheza kwa mwisho mwisho yuko na mpenzi wake kacheza kibega, ni inaonekana kabisa kwamba ni staili ambayo yeye anaipenda na ilimvutia tangu zamani. Kwa hiyo alipopata chance sehemu nyingine ya kuonyesha kitu kipya akaona sio kesi, ngoja nionyeshe na mimi kidogo kibega ya wanangu nini Makomando. Kwa sisi tunampongeza tu.
Na sisi upande wetu kwamba tunazidi tu kwamba kumpongeza kwamba alitambua na aliona umuhimu wa style ya kibega ya Makomando na hakuwa na uchoyo wowote kwamba kuonesha style ya kibega, kwa sababu akionesha yeye kuna wasanii wengine ambao sisi hawawezi kutuona au hawajatuona, lakini yeye wamemuona na vile vile akafanya, kwa hiyo na ikapendeza.
kabisa
Kwa sisi tunapenda kumuongelea vizuri kwamba na amefanya kitu kizuri kwa upande wetu, ametuongezea, kuna kitu fulani ametuongezea kwamba tuzidi kuwa wabunifu, kutoa vitu tofauti na staili tofauti, ili mradi Afrika ijue Makomando anafanya nini.
Na pia hata kama itatokea siku akahitaji chochote kutoka kwetu, si tuko willing kumpatia tu, kwa sababu tayari kashafika huko. Najua tukimpatia na sisi tutafika huko.
Well, umewasikiliza Makomando and I hope umewaelewa vizuri sana. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Snapchat ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.